Spika, ukiangalia sasa hivi sisi watu wa mijini tunapata hizi taarifa za ugonjwa wa Corona kupitia kwenye mitandao na vyombo vya habari. Lakini ukitathmini kwenye vijiji vyetu, sehemu nyingi hawana access ya hii mitandao. Kwa hiyo napata shaka kidogo kwamba nao wanaweza wakawa na ufahamu ama kupata taarifa sahihi kwa kiwango kile ambacho sisi watu wa mjini tunapata. Lakini wakati huo huo mjini tumeona sasa hivi maeneo mengi tunatumia maji na sabuni kunawa mikono ili kujikinga na haya maradhi ya Corona. Lakini kwa vijiji vyetu maeneo mengi wana uhaba wa maji. Unakuta haya maeneo mtu hata yale maji ya kujikimu, yale mahitaji ya muhimu anashindwa kuyapata. Sasa sidhani kama mtu anatafuta maji kilomita kadhaa anakuja na ndoo moja kwa ajili ya kupata maji walau ya kupikia, kama anaweza akayatumia yale maji kwa ajili ya kusafisha mikono kama tunavyofanya huku kwetu mijini. Hivyo ningeiomba serikali iangalie inawasaidiaje hawa watu wa vijijini, kama inawezekana kuwapatia hizi sanitizer ili waweze kuzitumia ziwe mbadala wa maji kule vijijini, kwa sababu kama tuta control mjini peke yake na vijijini kukawa bado kuna hiyo loophole ya kueneza huu ugonjwa, bado kuna watu wanatoka vijijini wanakuja mjini, bado kuna watu wanatoka mjini wanakwenda vijijini. Kwa hiyo maambukizi bado yatakuwa na nafasi kubwa sana. Lakini pia tumeona kwa mkoa kama mkoa wa Dar es Salaam, sasa hivi bodaboda zimekuwa kama ndio nafasi kubwa sana ya usafiri mjini, na wameruhusiwa sasa hivi mpaka kuingia katikati ya mji. Lakini wasiwasi wangu unakuja kwenye zile helmet ambazo wanavaa abiria, kwa sababu akivua abiria mmoja anakuja kuvaa abiria mwingine, na huwezi kujua kati ya hao ni nani anaweza akawa na virusi vya Corona. Kwa hiyo niombe kama inawezekana, walau huu utumiaji wa helmet uzuiwe kwa kipindi ili kuepusha haya maambukizi kuenea kwa kasi. Sambamba na hilo, nilikuwa napenda kuishauri serikali na mimi kwa upande wa wauguzi, ina maana manesi na madaktari. Ningependa kufahamu serikali imejipangaje ili kudhibiti haya maambukizi kwa hawa watu ambao wanakuwa direct, moja kwa moja wanakuwa na direct contact na wale watu ambao wana virusi vya Corona. Lakini wakati huo huo tunaona maeneo mengi kuna uhaba wa madaktari. Nitolee mfano kwenye wilaya yangu ya Handeni. Wilaya ya Handeni, hospitali yetu ya wilaya ina madaktari watano na tuna uhaba wa madaktari karibia 24. Na hospitali ile imekuwa ikisaidia hadi wilaya za jirani kama Kilindi na Manyara. Kwa ukiangalia huo uwiano wa madaktari ambao tunao pale na ukubwa wa eneo ambalo hawa madaktari wetu wanatoa huduma na hili janga ambalo lipo la Corona, inatuletea mashaka makubwa. Hivyo niombe serikali iangalie uwezekano wa kuongeza bajeti kwenye kitengo cha afya ili kuweza kuendana na hii hali ambayo tunayo sasa hivi. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ningeomba kuongelea miundombinu. Miundombinu yetu sasa hivi imekuwa ni mibaya sana kutokana na hizi mvua ambazo zimenyesha. Ukiangalia hata hapa Dodoma tu, maeneo mengine kufikika imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.